Asifiwe.
Amen.
Amini tu. Mimi kwa majina naitwa Mariam Juma Mtizia.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu. Nimehangaika sana na uzazi miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10, wa 11 ndio napata mtoto.
Umetafuta miaka 10 mtoto.
Ndio. Nimeenda kwa waganga, mganga wa kwanza akanipa dawa, akaniambia kwamba kizazi changu kimeinama. Nikapewa
Kimeinama, akakupa dawa ya kukiinua.
Ndio, nikavimba mpaka nikaanza kutoka usaha.
Aha.
Sikuchoka.
Ndio.
Nikaenda kwa mganga mwingine, akaniambia njoo na kuku mweusi wa kike.
Kuku mweusi.
Nikaenda kuku ndio.
Endelea.
Nikaenda akaniambia twende polini. Nikaenda polini akaniambia mvua nguo zote, mkalie huyu kuku mnyonge mpaka afe.
Rudia. Akakwambia
Vua nguo mkalie huyu kuku mnyonge mpaka afe.
bila nguo.
Ndio.
Mganga akiwa wapi?
Be?
Mganga akiwa wapi?
Tupo naye, alimteua mke wake polini, ndio tukaenda naye.
Mlienda na mke wake.
Ndio.
Akasema mkalie kuku.
Mkalie, yani umnyonge mpaka afe. Yaani kwenye mti. Akaniambia ukiogopa tu kuna nyoka atakugonga. Nililia sana.
Ukiwa mwenyewe unalia huku unakalia kuku.
Ndio. Ndio, ila nilishindwa mtume.
Kumuua.
Kabisa nilishindwa. Nililia nikasema basi.
Nyoka hakutokea.
Nyoka hakutokea. Nikarudi nyumbani. Mwaka jana rafiki yangu akaniambia wewe fuatilia maombi.
Aha.
Nikawa nafuatilia nikasema hapana naenda. Nikaja huku mwezi wa kwanza.
Ndio.
Nilifika hapa niliumwa sana tumbo.
Aha.
Nilikuwa nimekaa upande ule kule dada hata siwajui, wakanisaidia wakanipa maji na mafuta. Tumbo kwa kweli sio lilipoa, nikapanda juu ukanigusa.
Ndio.
Ukaniambia unataka nini? Nikamwambia mimi nataka mtoto. Mtoto gani? Nikamwambia nataka mtoto wa kiume.
Aha.
Sasa hiyo nimeenda hospitali nimeambiwa hautazaa tena wewe. Kizazi chako kimeshaharibika.
Walisema hutazaa tena.
Ndio, kizazi chako kimeshaharibika.
Ulipokuja hapo ulikuja kwa ajili ya shida.
Nilipokuja hapa ukanigusa, ukaniambia mtoto gani? Ambaye nataka mtoto wa kiume.
Ndio.
Na kweli kufika mwezi wa pili nikapokea na mtoto mwenyewe ni huyu hapa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa nilipo hapa, hapa, hapa. Katoto ndio haka. Kanaitwa nani?
Yes.
Yasin. Sasa haleluya. Sema inawezekana. Sema tena. Ongeza sauti. Mama, ulipokuja nilikwambia unataka nini?
Ndio.
Ukasema unataka nini?
Mimi nataka mtoto. Ukaniuliza mtoto gani? Ambaye nataka mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Ndio, ukasema nenda kazae.
Nenda kazae.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Sasa usilie. Haya. Haleluya. Hebu sema inawezekana. Sasa niliposema nenda kazae, hakuna mashine iliyotumika
There is no machine which were used.
kwamba tukasema okay, ngoja tukupasue.
Now let us operate you.
Kama mganga akamwambia kalia kuku
Like the witch told him, sit on the chicken until the chicken dies.
mpaka afe. Huyu mtoto amepatikana kwa kutamka neno tu.
This child is found by only releasing the word.
Mama, kizazi kimepona.
The woman, her womb was healed.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Huyu ni dada yake,
Ndio mdogo wake huyu sasa.
ndio mdogo wake.
Ndio anaofuatana.
Simama pale, simama hapo. Simama pale, tutamaliza ushuhuda mama. Haleluya. Sasa mume wako wakati unatafuta mtoto, wakati unaenda kwa waganga alisemaje?
Alisema mke wangu tusichoke, utapata tu.
Baada ya kupata
Baada ya kupata amefurahi sana.
ulimwambia umeombewa?
Ndio, nalinipa nauli, nenda.
Mnatoka wapi?
Natokea Tabora.
Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba mafuta. Umefurahi na wewe?
Nimefurahi.
Nani ametenda?
Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Anaitwa nani? Yasin. Yasin. Ulitaka nimpe jina langu lingine?
Umpe jina, ndio. Ndio.
Amekubali mume wako?
Amekubali kabisa.
Nilikuja jana hapa, mwanangu alikuwa anaumwa sana.
Jana?
Hoi sana. Nimeenda hospitali akamwambia hana ugonjwa wowote. Akatumia maji na mafuta mwanangu huyu hapa.
Ndio amepona.
Nilikuwa nalia tu ndio.
Pigia Yesu makofi. Sasa tumpe jina gani huyu? Yusufu. Mtoto apendwae, mtoto wa baraka. Mtoto nakubariki kwa jina la Yesu, utaitwa Yusufu. Na utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'ae. Mwanamke, pokea baraka, ukazidi kuzaa na kustawi. Na wewe umebarikiwa. Na wewe umebarikiwa, nuru yako ikang'ae. Giza limeondolewa. Na umefanya nini?
Na nimejenga na tumenunua pikipiki.
Ulikuwa hujajenga?
Yaani ilivyofunguliwa tu.
Ulivyofunguliwa?
Nikatwajenga nyumba ndio hii.
Ndio hiyo.
Ndio.
Kabla ya hapo ilikuwa miaka yote ulikuwa ufanikiwe.
Ndio. Na tumenunua na ng'ombe.
Pikipiki hiyo?
Ndio, na ng'ombe.
Ng'ombe ngapi?
Tuna sasa tuna ng'ombe 10.
Size?
Ndio.
Na nyumba?
Ndio.
Na pikipiki?
Ndio. Nimefurahi sana mtume, na mume wangu anasema umuombee.
Mume wako amesemaje?
Umuombee.
Anasikiza saizi?
Ndio.
Anakuangalia?
Ndio.
Na wewe muangalie hapa. Mwambie baby nakupenda.
Baby nakupenda.
Baba naachilia. Huyu anacheka, mama anamuita baba baby. Unaitwa nani?
Joali.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Pokea baraka. Pokea baraka. Naachilia baraka juu ya mume wako na juu ya familia yako. Nafungua maisha yenu zaidi mkazidi kustawi. Amen.